Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, ameweza bwana hapa kuleta story mbalimbali na mimi nikaona wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online. By the way, jana ilikuwa ni bridal shower ya mwanadada Wolper. Katika kuelekea hizo ni harakati za kuelekea kwenye siku yake ya harusi. Ya harusi bwana ya mwanadada Wolper, watu wengi sana wanisubiria na inaonekana na mambo mengi kweli kweli. Mara kuna mambo ya single, kuna mambo ya bridal shower, kuna mambo sijui ya nini nini. Yaani vitu ni vingi kweli kweli kuelekea siku hiyo ya harusi ya mwanadada Wolper. Watu wanasema kwamba bwana afanye afanyavyo, lakini wanataka harusi iwe kali kuliko ile ya Nandy. Endapo atafanya harusi iwe simple simple ya Nandy ikamzidi, basi hapo atazomewa sana. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wana hamu kweli, wana shauku ya kutaka kuona harusi ya mwanadada Wolper itakuwaje. Lakini anavyoonekana mwanadada huyu kajipanga na kila kukicha hizi event zake ambazo anazifanya kuelekea siku yake ya harusi zinaonekana ni kweli mwanadada huyu alikuwa amejipanga kipesa, kimaarifa, lakini vile vile alikuwa amejipanga kweli kweli kupania kwamba bwana harusi yake itakuwa ni kubwa kiasi gani. Sasa jana ilikuwa bridal shower na alikuwa amealika mastaa mbalimbali ambao wenyewe wanaenda kwa jina la Madivas. Tukaona pale kulikuwa na wanawake mbalimbali, mastaa mbalimbali walikuwepo, siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu ni wengi kweli kweli. Unaona bwana, wakina Nicole, wakina nani, wengi. Sasa katika ile bridal mwanadada Wolper alikuwa amevalia nguo fulani hivi ambayo kiukweli hii naweza nikasema kwamba imemkaa kweli kweli, amependeza kweli kweli. Lakini ndo hivyo, kila ambacho Wolper anakifanya watu lazima watoe kasoro, watu lazima wakosoe. Kwa ndo hiki ambacho pia kimeweza kutokea, watu wameweza kukosoa sana kuhusiana na nguo ambayo siku ya jana aliweza kuivaa kwenye hiyo party yake ya bridal shower. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuposti huo mwonekano wa mwanadada Wolper siku ya jana na kusema kwamba wakati nasubiri kusikia material ya hili gauni yamekusanywa kutoka nchi ngapi, kwa sababu mwanzo gauni lake kwenye pati yake ya single aliweza kusema kwamba amekusanya material kutoka katika nchi tatu, Dubai, Uturuki pamoja na French. Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi anasema pia yuko anasubiria kusikia kwamba je, material ya nguo ambayo siku ya jana mwanadada Wolper ameweza kuivaa kwenye pati yake ya bridal shower amekusanya kutoka katika nchi ngapi? Anasema lakini jamani, nataka pia kufahamu kuhusiana na gauni limeshonwa kwa milioni ngapi, kwa sababu mwanzo kwenye gauni la single alisema kwamba ye lenyewe amelishona kwa bei ya milioni 35. Unaona bwana kwamba lile vazi lake kwenye pati yake ya single alikuwa ameshona kwa gharama ya milioni 35. So anasema hapa Mange Kimambi anasubiria kuona je, bei ya hii nguo ambayo mwanadada Wolper jana alionekana nayo yenyewe kaishona kwa milioni ngapi? Na je, hao madivas wamevaa, anasema kwamba jamani, lakini hao madivas wamevaa kama wale wanawake wa kwenye ule wimbo wa Christmas. Unaona bwana kwamba madivas ambao jana waliweza kushirikiana na Wolper kwenye siku yake hiyo ya bridal shower, anasema kwamba walivyokuwa wamevaa ni kama wale wanawake wa kwenye wimbo wa Christmas. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mwanamitindo Wolper nampenda sana, huwa ni mbunifu basi tu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mpaka Kahema alivyo maliza kudanganya. Mwingine akaja akasema hizo neti za mbu au zimetapakaa hapo kaa uchafu. Mwingine akaja akasema sijui kwa nini wabongo wanashindwa kumuelewa huyu Wolper. Huyu ni mwanamitindo mzuri sana, na imagine angepata platform ya watu wa nje. Nina imani anasema kwamba sehemu kama Ulaya hizi design zake angekuwa na soko kubwa sana. Wabongo bwana, eti maparachuti, wakati huo ni ubunifu wa hali ya juu. Yuko very talented huyu mwanadada. Maybe one day kuna mtu atamuona na ubunifu wake. Amen. So huyu hapa anasema kwamba kuna watu ambao wanamdharau mwanadada Wolper kuhusiana na mitindo yake, lakini huyu hapa anamwaminia na kumkubali sana.
Kwamba bwana, huo mtindo hizo mitindo za WOLPER ambazo anakuwa anakuja nazo kila siku sokoni, akizipeleka kama mataifa ya mbele huko, anasema kwamba atapata exposure kubwa sana na soko lake litakuwa ni kubwa sana, kwa sababu atakuwa amepeleka kitu kipya ambacho hakipo sokoni. Watu wanataka kuona mavazi yale yale, kwa hiyo mtu akijia na kitu kingine kipya watu wanaona kama amebugi, lakini ni mtindo mzuri by the way. Unapokuja na kitu chako kipya inakuwa inavutia sana, kwa hiyo ni kitu kizuri. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, mbona naona kinyaa kuhusu Big Five? Sijawaona kabisa hata sherehe moja. Sio kinyaa, anasema kwamba mbona naona kimya kuhusu Big Five, sijawaona kabisa hata siku moja, na hakuna mtu anaongea. Lulu, Kajala, Uwoya, Aunty Ezekiel wote wapo kimya. By the way, kundi lilivunjikaga, sasa hivi kila mmoja yuko na mambo yake, ndio maana hata unaona hawapo kwenye ma-event mbalimbali ya mastaa kama hao waliokuwa kwenye kundi moja. Tuliona Kajala Masanja aliweza kufanya pati yake, mtu ambaye alienda pale alikuwa ni Aunty Ezekiel peke yake. Lakini pia Aunty Ezekiel alijitokeza kwenye pati ya single ya kwake mwanadada WOLPER. Kwa Aunty Ezekiel yeye ndo anaonekana anaendaga sana kwa hawa watu wengine. Lakini mtu kama Irene Uwoya, Kajala Masanja, Lulu, wote wao wako kimya. Masepetu pia hawajitokeze kabisa kwenye matamasha, kwenye masherehe ya mtu ambaye alikuwa kwenye kundi moja. Kwa sababu kwamba kumbe ni mnene wa hivyo. Mgongo mpana kama ubao wa chapati. Anasema asante, filter zinawabeba sana. Hata sijui hapa sijui alisahau filter. Kwa sababu kwamba ana mgongo mpana huyu dada, unatisha. Kwa sababu kwamba yani hiyo okay. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti Mange Kimambi, ujue wewe sio mzima kabisa walai. Madai yake ni lile kundi sijui ni sasa kwamba madai yake ni lile kundi sijui ni Boney M. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini sasa itapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.